Nikumbushe basi, mimi nimesahau.
Jana kulikuwa na matukio mawili makubwa sana. Jana ilikuwa ni siku ya mwananchi, lakini pia kulikuwa na Music Mega Festival.
Wacha.
Hii ilikuwa ni event moja ya dini, ya walikuwepo waimbaji mbalimbali ambao
Nilisikia kumbe.
ina maana ukuenda. Yaani kama ukusikia ukuenda.
Sikwenda.
Umekosa mambo mengi sana kwa sababu watu tuliona uvuvio mahali pale.
Sasa wewe ulijigawaje? Maana unataka kunichanganya.
Huku kwa wananchi.
Ulienda kwenye tamasha la Music Mega Festival au ulikuwa kwa wananchi?
Wewe unajua kabisa vikija hivi pamoja mimi nitafuata kwenye chakula. Kwa nilienda kula chakula cha roho. Nilienda kwenye Music Mega Festival. Ilikuwa ni siku ya mwananchi, lakini pia kulikuwa na Music Mega Festival. Kama unavyoona, watu walikuwa ni wengi, wamejitokeza, watu mbalimbali ambao walienda kumsifu Mungu pale na kumwabudu
Na Mungu alionekana.
kwa viwango vikubwa sana.
Lakini sasa concern yangu mimi mjomba ni moja. Huku tuna Music Mega Festival imefanyika pale Uhuru, si ndio?
Yeah.
Ehe. Na hapa tuna siku ya wananchi, si sawa?
Yeah. Uh-huh.
Ambapo sasa imefanyika ni karibu tu, si ndio?
Yes.
Pale kwa Mkapa, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Sasa ninatamani, yani ninataka kujua kelele, maana wewe umeniambia ulikuwepo. Kulikuwa hakuna kamuingilio, huku utasikia go, huku watu wanabubujika.
Yaani ndio ile unakuta huko mtu anasema labda Musa akasema go, unasikia kule go inakuwa kama Musa ndo alisema go. Hapana. Unajua uzuri wa hivi vitu, aliyetuumba ndo anayeruhusu wananchi wafanye nini. Kwa hiyo aliongeza nguvu huku. Watu ambao tulikuwa upande wa pili hamna kusikiliza vya upande wa pili. Matokeo tukuja kuyapata baadaye. Unajua na ukiwa kwenye ibada, the way ukiwa na wewe uko connected, vya nje usikii. Alafu ilikuwa haina haja ya kumuuliza mtu. Si unajua mliokutana kwa jambo moja, mmelifungia, mmeliombea, target ni ile ile. Kelele hata zikija mnakuwa mnajua labda yamelipuka huko. Kwa hiyo nyinyi safi. Fire iliendelea, waimbaji waliimba, walimsifu Mungu, na huko kwenye wananchi wenye shughuli zao nao walifanya shughuli yao kwa kweli. Yeah.
Hivi wamefunga ngapi vile?
Nasikia walishinda moja, nalo nasikia ilikuwa ni kwa mbinde sana, sina uhakika na nani mote.
Nishajua wewe ni mfitini.
Hapana, lakini kwa tetesi zinavyosema labda atusaidia nani mtazamaji wetu. Anaweza akatuandikia ujumbe mfupi kupitia namba yetu. Hebu taja namba yetu.
0763102030, 0763102030. Kunasemekana kwamba mjomba anawashutumu Yanga kufunga goli kwa mbinde sana.
Yes. Ya, nasikia waliteseka sana. Sikuwepo pale kiroho, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata kwamba walikuwa waliema. Unajua ilifika kipindi cha pili nasikia wakatoa wachezaji wote, wakabadilisha wengine, wale wa kwanza waliroa.
Walisajili mpya wapya lakini.
Nasikia wale wengine walikuwa hoi, wamechoka vibaya, mna sijui walicheza na njaa. All in all tunachotakiwa kusema ni kwamba wananchi walicheza mpira mzuri sana. Mpira mzuri kwa wanavyosema wao.
Wanasema kigeugeu
Sasa wao ndio maana nimesema kwa wanavyosema.
Licha ya yule mmoja kukimbizwa na bodaboda.
Mimi ndio maana nasema yalikuwa ni mambo mengi, kuna njiwa zilionekana pale zina rangi. Yaani kulikuwa na mambo mengi ya. Lakini kwa taarifa ni kwamba siku ilienda vizuri. By the way kwamba wananchi walifanya kwa kiwango chao na kwa namna ambavyo walijiandaa. Kwa hiyo walikuwa kuna mchezaji mpya ambaye nafikiri ndo alitambulisha. Sasa sidhani kama amefanya walichotarajia au watamvumilia, wamempa muda. Labda wananchi wao wananchi watatuambia kupitia ujumbe mfupi walioneje, wanaiona hiyo Yanga kweli itaenda kubeba ubingwa au ndo ile wamechoka na mambo ya mwaka jana, tuwape muda tena.
Au na wenyewe wamfukuze.
So hicho ndo kitu ambacho kiliendelea jana, lakini pia tuwapongeze sana waandaaji wa hiyo Music Mega Festival.
Kwa kweli, yes.
Walifanya kitu kizuri sana. Unajua mambo, yani hii ndo nzuri. Yani wewe unachagua kwa kwenda. Kwa hiyo ulikuwa ukifika pale, kwa sababu vile viwanja viko upande mmoja. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaenda kwa mwananchi. Yesu akawavuta huku wakaja. Kwa hiyo na jezi zao wengine waliingia huku. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukaenda huku ukakutana na huku. Yaani yote ilikuwa ni kifupi. Si unajua ukiwa unataka kuvuliwa uelewi utanasa kwenye nyavu gani. Kwa wengine walikuwa wanaenda kwa mwananchi lakini wakajikuta wameangukia kwenye Music Mega Festival. Mungu alihudumia watu pale, watu walibarikiwa.
Kwa kweli.
Ni event ambazo nafikiri pia zinahitajika sana. Na tulikuwa hatuwezi kuahirisha.
Lakini mimi nimeangalia huo moyo.
Yes.
Siku kubwa kama hile ambao wananchi ndio ilikuwa ni wiki yao, na wao kuweka tamasha kama lile. Unajua ni kujitoa, yani ni kujitoa kwa sababu hujui je utapata watu au hutopata.
Sasa hili ndo unatakiwa nikwambie. Yaani waliotakiwa wawe hawajui watapata ni wananchi. Yaani aliyewaumba wananchi ndio aliyetoa kibali cha event ile ifanyike. Sisi unanielewa mjomba? Kwa hiyo yani kulikuwa hakuna namna eti iahirishwe event hii kwa sababu kuna siku ya wananchi. Wananchi ndo wangeweza, wangekuwa na wenge, wangeahirisha jambo lao ili Music Mega Festival ifanyike. Na ndio maana ukitaka uone kwamba hapakuwa na shida, kote walikuwepo watu. Sisi unanielewa? Na kila walioenda kwenye shughuli yao walihudumiwa.
Sawa sawa. Haya.
Yeah.
Sasa.